Online, tunu yetu, elimika zaidi.
Katibu Mtendaji Kamisheni ya Ardhi Ndugu Musa Kombo amewataka wananchi kurudisha fomu na kuthibitisha haki zao katika maeneo yao kwa lengo la kuepusha migogoro ya ardhi inayojitokeza. Wakati akizungumza katika mkutano wa utoaji wa elimu ya ardhi kwa wananchi wa shehia ya Maungani, wilaya Magharibi B, amesema zoezi hili ni muhimu sana kuweza kuwatambua wananchi wa sasa waliopo eneo la Maungani kutumia hati miliki za ardhi ili kuyatambua maeneo yao.
Thibitisha haki yenu katika maeneo hayo. Kwa hivyo kila mmoja atakuja na kithibitisho cha kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mmiliki wa eneo lile. Inawezekana akawa ana hati iliyotolewa na Wizara ya Ardhi, inawezekana akawa na mkataba wa mauziano, inawezekana akawa na hati ya kiapo, inawezekana akawa na uthibitisho wa mirathi kutoka Wakfu na Mali ya Amana, inawezekana akawa na nyaraka ya hiba aliopewa na mtu aliyokuwa na umiliki wa eneo hilo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuweza kuwatambua wananchi waliopo sasa katika shehia yetu ya Maungani. Kwa hivyo hili ni zoezi ambalo tumeanza nalo
Aidha, katibu tendaji amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajitahidi kulinda na kutatua migogoro ya ardhi na kwa sasa wanaandaa mwongozo maalumu wa ulipaji wa fidia.
zitakazofuatwa. Tunajua kwamba katiba ya nchi hii inalinda haki zenu wananchi. Kwa hivyo pindi utakapothibitishwa, manake ili uondolewe katika eneo hilo, ama uuze kwa hiari yako au ulitoe kwa hiari yako mwenyewe kwa njia ya hiba, au urithiwe na warithi wako, au uamue kwa njia nyingine yote kulitoa wewe mwenyewe. Lakini vinginevyo, ili lichukuliwe eneo hilo, manake lazima iwe kuna maslahi ya umma, public interest, na utaratibu wake ni kwamba lazima ulipwe fidia. Kwa hivyo kuna faida ya kushiriki katika zoezi hili la utambuzi, kwa sababu utakapopata hati ya haki ya matumizi ya ardhi, manake hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuondosha. Serikali imeshathibitisha kwamba wewe ndio mwenye eneo hili, na hata serikali yenyewe ikilitamani eneo lako kulichukua, haiwezi kulichukua tu bure bure. Lazima kwanza kuwe kuna maslahi ya umma. Kwa mfano, tukitamani eneo hili, tunayo skuli nzuri tumeshajenga, hatuna hospitali hapa, na pengine mahitaji ya hospitali ni makubwa sana, basi kikatiba mwananchi huyu aliojenga hapa anatakiwa alipwe fidia ndio aweze kuondolewa katika eneo hili. Lakini utakapokuwa na hati, wewe utailinda haki yako na utapata fidia kutokana na hicho ulichokijenga hapa.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria katika mkutano huo wamesema wamefurahia.
Lakini huku na masuala ya ardhi na hekaya yetu ya tulioishi. Lakini nimefurahi kwamba serikali kushughulikia masuala kama haya ya kuja kusikiliza matatizo ya wananchi, changamoto zao za ardhi ni vizuri sana, huenda maybe yatasababisha kuondosha migogoro, kwani sababu migogoro imekuwa mingi, matatizo yamekuwa mengi, na kama alivyosema katibu pale kuhusu masuala ya madalali na watu wengine wabadhirifu ambao wanakuwa wenyeji wa michanga tu, sisi tumerisi kitu tunakaa mjini, inabidi wanatusumbua sumbua. Kwa hiyo maybe hapa ukweli utapatikana na serikali itaweza.
Litatusaidia sana, tumefurahi sana kutokana kuja huku. Shanifahamu. Kuna nimefurahi kutokana vile mtu hawezi kupa hati miliki shamba lolote ambalo lina mgogoro, kwa maana hiyo hati miliki isitolewe. Shafahamu. Na siku kuna ambaye kuna kupimwa na shamba, wenyewe mashamba tuipi tuitwe na tuwepo. Shanifahamu. Hilo mimi nimefurahi sana sana.
Maeneo makuu manne yamezungumziwa katika mkutano huo kuhusu zoezi la utoaji wa elimu ya ardhi, ikiwemo utambuzi unaoendelea katika shehia ya Maungani, haki ya matumizi ya ardhi na mpango wa matumizi ya ardhi. Zoezi la utoaji wa elimu limeanza mwezi wa 6 mwaka huu hadi sasa linaendelea. Nikiripoti mimi ni Mariam Said wa ZanTV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni ZanTV TZ Online, hii ni tunu yetu elimu.
ZanTV TZ Online, tunu yetu,